Mbele, itifaki imezingatiwa. Niwapongeze sana kwa kuwahamasisha ndugu zangu Wanailemi kwa kufikia hatua ile ya ujenzi pale, mpaka sisi wengine tunaweza kuja kuunga mkono juhudi hizo za wazazi. Kwa niwapongeze sana Mheshimiwa Diwani na ODC, lakini pia mwalimu na wazazi wote mlioko hapa mnaochangia maendeleo ya shule hii. Yako maeneo mengine ni changamoto sana kuambia watu wachange, lakini ukioneshwa juhudi za wananchi za kusaidia kuboresha miundombinu hasa kwenye eneo la elimu, kwa sababu tunapenda watoto wetu wasome. Ninawapongeza sana wazazi wenzangu na wazazi wangu mlioko hapa Ilemi kwa kuchangia maendeleo ya shule. Lakini wakati taarifa ikisomwa, na pia amezungumza hapa Mheshimiwa Diwani kwamba michango ilianza kutoka kwa wazazi wenye wanafunzi hapa shuleni. Ilemi hoye! Wanafunzi nitazungumza nao baadaye kidogo, lakini sisi umma wa Wanailemi kutoa mchango kwenye shule hii ya msingi na hizi shule nyingine za msingi zilizotajwa zenye changamoto, mimi ni wasihi sana, usiangalie kwamba kuna mtoto wako shule fulani ndio utoe mchango. Ukifanya hivyo utakuwa unaikosea nafsi yako na mchango wako kwa jamii. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu shule hii ambayo unaona mtoto wako hayupo, huwezi jua hawa watoto wanaweza kuja kuwa nani baadaye. Na wewe mchango wako utahesabika umemchangia yule mtoto ambaye amefanya vizuri na baadaye amekuwa pengine kuja kuwa diwani kama hivi au mwenyekiti wa chama, si ndio jamani? Maana kukaa kwenye hivi viti si lazima uwe na kacheo fulani hivi. Ama amekuwa kama hivi mtendaji kata, unafurahi kwamba yule mtoto bwana alisoma Ilemi, afu ile shule ile tulijenga sie, si ndio jamani? Kwa hiyo na wewe unatembea kifua mbele ukijua kwamba umetoa mchango. Na hata mimi leo nimesimama hapa nikianza kutaja, mimi mwenyewe siwajui waliochangiaga hizo shule nilizosoma. Lakini naamini wako watu mahali wanasema huyo alisoma kwenye ile shule ambayo hata mimi nilichangia kujenga kile choo. Kwa hiyo ni wasihi Wanailemi, tunapoomba michango kwa ajili ya kuja kuchangia kama hivi maendeleo ya shule yetu, lakini pia kuboresha miundombinu hata ile iliyopo ili iweze kusaidia. Hata hapa tumesikia kuna watoto wenye ulemavu, basi sote tujitoe kwa pamoja bila kuangalia una mtoto anasoma hapa au hapana, kwa sababu hata wewe mtoto wako kule anakosoma kuna watu wengine wanaotoa mchango kule na hawakufuati wewe huku uliko. Kwa hiyo wewe changia sehemu hii uliopo, maana tunaanzia nyumbani kwanza, si ndio jamani? Watoto wetu kama hawafanyi vizuri ni tabu yetu Wanailemi, lakini sio mtu mwingine. Huwezi kusema ni mzigo wa mzazi wake. Mzazi wake kajenga hapa na wewe ndio jamii ya hapa, utasemaje ni mzigo wake peke yake? Ni mzigo wetu sote kwenye jamii, si ndio jamani? Lakini pia kabla sijazungumza yale ya risala hapa, watoto mnanisikia vizuri? Msinione nimerefuka sana, lakini na mimi nilikuwa kadogo kama nyie hivi. Sawa? Kwa hiyo na nyie tunawatarajia msome kwa bidii, mfuate maelekezo mnayopewa na walimu. Wazazi wanapochanga ili nyie mkae vizuri darasani, wanatamani msome, mkisoma mpate maarifa. Maarifa yaje yawasaidie nyie, lakini pia wazazi wenu. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo msome kwa bidii. Takwimu zilizoko hapa kuhusu ufaulu haziko vizuri sana, niseme wazi kwa sababu si ndio uwazi na ukweli jamani. Sisi kama wazazi takwimu zilizoko hapa za ufaulu haziko vizuri sana. Mwalimu mkuu, nafahamu taarifa hii imesomwa, idadi ya wanafunzi ni kubwa sana na idadi ya walimu ni ndogo kuliko wale wanaohitajika. Kwa hiyo sio kwamba sijaziona changamoto, sio kwamba yaani huyu tumemsomea yote yeye kaona ufaulu tu. Changamoto pia za upungufu wa walimu nimezisikia na upungufu wa madarasa pia nimeusikia. Lakini sasa hata katika haya ambayo tunaweza kuanza nayo, Basi tujitahidi tufanye hivyo, watoto wetu wafaulu vizuri, waende shule za sekondari na watakuja kutusaidia Ilemi kama ambavyo tunahitaji michango kutoka kwao. Ni lazima wawe na kipato ndo waweze kutuchangia, na ili wapate kipato lazima wawe wamesoma vizuri, wanaweza kupata kazi, kama si kazi wanaweza kufanya biashara ambayo inatija. Kwa hiyo niwaombe walimu tupungiane mkono namna hii. Niwaombe sana, mazingira sawa, wanafunzi ni wengi sana, lakini mjitahidi, mjitahidi. Tunatamani tuone watoto wetu wakifaulu zaidi ya hizi asilimia 58, zaidi ya hizi asilimia tulizosomewa hapa. Niwaombe sana walimu wetu, tafadhali, pamoja na hizi changamoto, lakini hizi changamoto niseme mimi nimezisikia na baadhi yake pengine zinachangia watoto kuto kufanya vizuri kwa sababu ya vitendea kazi kutokuwepo, lakini vingine tutaweza kushughulika navyo, ila kwa kipindi hiki wakati tunatafuta namna ya kuyapanga haya vizuri, basi tujitahidi. Na mimi nimewasihi wanafunzi wajitahidi kusoma. Nafahamu walimu utaalamu huo mnao. Mimi mwenyewe ni mwalimu, lakini sio watoto wadogo. Jamani walimu hoye! Hata mimi jamani nilikuwa mwalimu, lakini mimi nilikuwa nafundisha watu wazima kidogo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa mwalimu, lakini ualimu wa watoto hao ni tofauti na kule. Kwa hiyo walimu mnafanya kazi nzuri, lakini niwaombe mtie bidii zaidi kwenye risala, kwa sababu kama walivyosema hapa ratiba yetu inaendelea. Tukitoka hapa tunaelekea shule ya msingi Lioto. Kwenye risala yamesemwa mambo mengi kama changamoto. Mojawapo iliyosemwa ni kuhusu idadi ya wanafunzi kuwa kubwa na uhitaji wa vyumba vya madarasa, na nilianza kwa kuwapongeza kwamba mmechukua hatua ya kuanza kujenga madarasa, maanake sasa ni rahisi hata kuzungumza na watu wengine kwamba kule kina mama kina baba wameshaanza kujenga, kwa hiyo mtu alete mkono wake hapa. Kwa hiyo sisi leo tumeleta mchango sawa, lakini mazingira nimeyaona, kwa hiyo naondoka nayo na mimi kichwani, na hii taarifa naenda kuyafanyia kazi, na tutakapokuwa tayari kwa ajili ya mchango mwingine basi tutarudi wakati mwingine. Lakini pia imetajwa kuhusu ukosefu wa umeme. Sasa umeme namna ulivyotajwa hapa sijajua kama ni waya hazijawekwa. Naona kuna waya za umeme ziko karibu, manake umeme uko karibu lakini haujaingizwa hapa shuleni. Sawa, kwa hiyo hili nadhani sasa ni la ngazi mbili. Kuleta umeme sio shida sana, lakini ni shule kuwekewa miundombinu ili iweze kupokea ule umeme. Hili nalo tumelichukua, tutazungumza na watu wa TANESCO watuletee hapa wataalamu, alafu tutaangalia vifaa vitakuwa vinahitaji shilingi ngapi, tutalifanyia kazi hilo. Lakini hapa imezungumzwa pia kompyuta. Sasa hapa sijaelewa ni kompyuta ya mwalimu, kompyuta ya wanafunzi. Mwalimu mkuu, ni kompyuta ya shule? Kompyuta kwa ajili ya shule. Kompyuta moja eh? Asante sana. Unajua huyu mwalimu, mpigeni makofi mwalimu mkuu jamani. Hataki mambo makubwa sana. Yeye akasema kwa kuanzia hata moja inatosha. Kwa hiyo sawa, hili la kompyuta tumelisikia, tutakuletea kompyuta mwalimu mkuu. Imezungumzwa hapa pia mashine ya photocopy na printer. Haya yatatuchukua muda kidogo, lakini na yenyewe nimeyachukua. Pengine kompyuta itawahi kabla ya haya mengine kuja, ila kama nilivyosema, natamani watoto wafaulu, na sisi wazazi wote tunatamani watoto walioko Ilemi wafaulu, na najua ili wafaulu wakati mwingine lazima wafanye fanye mitihani hivi na mambo kama hayo. Kwa hiyo hilo nilielezwa kwa ujumla na walimu kwamba ni changamoto sehemu nyingi za shule, sehemu za kudurufu mitihani inakuwa ni ghali, na wazazi wakati mwingine hawawezi kila wakati kuwa na hela ya kumpa mtoto ili waweze kuja kudurufu mitihani. Kwa hiyo hili nalo nimelichukua, nimesema linaweza kuchukua muda, lakini na lenyewe tutalifanyia kazi na tutaleta, kwa sababu watoto hapa wako wengi. Kusema mtaenda kudurufu mitihani sehemu nyingine inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo na printer pia tumesikia na photocopy pia tumesikia. Nyingine imezungumzwa kuhusu upungufu wa matundu ya vyoo kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Hapa niwapongeze sana walimu wa shule ya msingi Ilemi.
Kwa utayari wa kuwapokea watoto wenye mahitaji maalum, kwa sababu hawa huwa wanahitaji uangalizi maalum. Na kwa idadi hii ya watoto nipongeze pia serikali kwamba iliona umuhimu wa kuanzisha kitengo hicho. Lakini kuanzisha kitengo ni moja, utayari wa wale wa kufanya kazi ni lingine. Na mimi wiki hii na wiki iliyopita nimepata fursa ya kuonana na watoto wenye mahitaji maalum walioko majumbani, ambao hata shuleni wanashindwa kufika. Wanashindwa kufika kwa sababu mtoto akishafika darasa la 3 anakuwa mzito zaidi, mzazi hawezi tena kumbeba, kwa hiyo anakaa naye nyumbani. Lakini hapa Ilemi kama mnaweza kuwahudumia hawa watoto, mimi nafurahi sana nikisikia kwamba hapa mnaweza kuwahudumia watoto na sasa mko nao hao 25. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Na hapa yupo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na sisi tunawashukuru kwamba mnatimiza wajibu wenu pia. Lakini pia Mheshimiwa Diwani, mimi nikuombe kwa sababu watu hawa wengi wanabaki majumbani kwa sababu ya changamoto zinazoweza kutatulika. Kama hapa nimemuuliza mwalimu uhitaji wa hawa watoto wenye mahitaji maalum, ameeleza kwamba ni wenye uhitaji maalum, yani ni watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Kuna mtoto mmoja ambaye anahitaji baskeli mwendo ama inaitwa kuna mtoto kwa mfano ambaye ni mlemavu wa miguu, yeye ana miaka 13, anasema anakaa mtaa wa Igodima, anaitwa Yohana Daudi. Huyu nadhani si kati ya wale tuliowapitia, lakini kama itawahi kufika nimeagiza ije hiyo kije hicho kitimwendo kwa ajili ya huyu mtoto, ili wazazi waache kumbeba wawe wanamsukuma mpaka hapa shuleni. Kwa hiyo sasa changamoto zote hizi lazima tuzibebe sisi sote kama jamii, tusimwachie mtu mmoja. Mtoto ambaye unamwona ana baskeli anashindwa kupanda kilima, basi chukua jukumu wewe la kumsukuma, usisubiri mpaka mzazi wake ndio aje amchukue. Sisi sote tushirikiane ili tupunguziane haya mazito. Lakini kama baskeli haikuwahi kufika hapa, mwalimu mkuu itafika, ama ukitueleza mtoto yuko wapi atapelekewa leo jioni, lakini itamkuta leo hii baskeli, atakabidhiwa siku ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na haya yote tuliyozungumza, nimesema changamoto nimezichukua, zingine tutaendelea kuzifanyia kazi taratibu, na pale ambapo pengine tunakuja kushughulika na changamoto kwa ukubwa, basi mtataarifiwa ili sisi sote tuje hapa. Na mimi ninavyoondoka naenda kuongea na wadau mbalimbali kuhusu mahitaji ya hii shule, na wale ambao watapatikana haraka pengine nitakuja nao, na msichoke mnaposikia wito, ili tunapozungumza hivi ni ili tutiane moyo kwenye yale tunayoyafanya, si ndio jamani? Tutiane moyo, tuone michango inaendelea kuja, na pia ni rahisi hata sisi wananchi kufuatilia, kwa sababu viongozi sawa wanafuatilia michango pale walipoomba na hivi, lakini mtu akishaleta sasa mchango, mtu anaweza kusema alileta milioni 100, kumbe milioni 100 hazijafika. Ye mwenyewe kwenye mkutano hakuwepo, kumbe imekuja milioni 1, si ndio jamani? Kwa hiyo tukiwa wote hivi tunajua mchango ulikuja kiasi gani. Siku mapato na matumizi yanasomwa, wote tunajua zilikuwa shilingi ngapi, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushirikiana, na wakati huo mwingine nitakapokuja pengine tutajipanga vizuri ili sisi tunaokuja tuje na kamchango kidogo. Leo sitashtukiza, maana mheshimiwa diwani hapa atasema sasa watu wangu walikuwa hawajajipanga vizuri. Lakini niwaombe tusichoke, niishie hapa kwa sasa. Lakini kwa leo sisi tumeleta mchango kidogo kwa ajili ya kuendeleza ule ujenzi wa madarasa, na kama nilivyosema tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kuleta mchango, mtatusikia hapa na pale. Kwa siku ya leo tutakabidhi mifuko 100 ya simenti. Kwa hiyo tutakabidhi hiyo mifuko 100 ya simenti. Kitakachofuata ni hicho kitimwendo kwa ajili ya huyu mtoto Yohana, na pia kompyuta itakuja hivi karibuni. Sana. Asanteni sana jamani, wale ambao pengine tutaambatana tutakutana Lyoto, lakini sasa niko tayari kwa ajili ya kukabidhi simenti, na Mheshimiwa diwani nadhani atazungumzia pale.
Sasa unapotoa na maana una moyo wa kutoa. Kwa hiyo Kwa hali hiyo nikupongeze, na sisi tunapokea msaada huu wa mifuko 100. Wamesema kiti mwendo kwa ajili ya mlemavu ndani ya kata Ilemi na kompyuta kwa ajili ya mwalimu kuweka mambo yake sawa ili angalau yasiye yakapotea mafaili. Sasa haya yote ni moyo wa kutoa, sio kwamba una hela nyingi. Na nishukuru kwamba MC anasema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii wote tunaitekeleza. Lakini unapofika kwenye utekelezaji, vyama vyote wasiokuwa na chama wanafanya shughuli hizi kwa namna ya kusapoti serikali iliyoko madarakani ili tuwe kitu kimoja na isonge mbele na ifanikishe mambo iliyokusudia. Kwa hali hiyo, na mimi bahati mbaya ni wa chama kingine, ni wa Chadema, lakini kwenye maendeleo amekuja kukabidhi, hajasema chama, hajasema nini, amezungumzia watu wote kupokea, na yule aliye mtoto yule hajui wa chama gani, wa nini, ametoa mifuko, watasoma wa vyama vyote.
Mwaisango.
Kwa hali hiyo nikupongeze sana kwa kutoa zawadi hii, nasi tuko tayari kuifanyia kazi na haitapotea hata mfuko mmoja, na ikiwezekana siku ya uzinduzi kuna mahala fulani tumejenga, fedha zimekuja, mnaita nini, fedha gani tuliyojengea VETA kule?
Mwaisango.
Ehe, sasa ndio litapokuwa limekwisha jengo hili, kama tukienda vizuri, na sisi tuweke kajina ka muungwana angalau likae kwenye mazingira mazuri. Asanteni sana.
Haya, asante Mheshimiwa Diwani. Kwa nafasi nyingine tukushukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mtoto wa Mwasasu.